Kidogo. Umekataliwa kujiunga na chuo unachokipenda. Umeenda kuomba kazi, umekataliwa. Sasa fikiria hali hii haikutokea mara moja au mbili, bali imetokea mara nyingi kiasi kwamba umeshindwa hata kuhesabu. Hii, ndugu zangu, ndiyo hadithi halisi ya Jack Ma. Leo tutaangazia jinsi mtu huyu aliyekuwa mnyonge alivyoweza kugeuka na kuwa jitu kubwa la kibiashara duniani. Maneno haya ya Jack Ma mwenyewe ndiyo msingi wa safari yake yote. Kama hukati tamaa, bado una nafasi. Yaani, falsafa hii rahisi ndiyo iliyompa nguvu ya kuendelea kusonga mbele, hata pale ambapo kila mlango ulionekana kama umefungwa. Hebu shikilia wazo hili akilini mwako tunapoendelea na uchambuzi huu. Kazi 30. Tafadhali, hebu rudia namba hiyo kichwani mwako. 30. Hii sio namba ya kutengwa, ni ukweli. Sasa jiulize, ni mtu wa aina gani anaweza kuvumilia kukataliwa mara 30 mfululizo na bado asiseme basi, inatosha? Hapa ndipo fumbo la Jack Ma linapoanzia. Basi, hili ndilo swali la msingi, au sio? Inakuwaje mtu ambaye dunia ilimwambia hapana mara kwa mara ndiye anayejenga kampuni kubwa kiasi hiki? Sasa, hebu tuanze safari ya kutafuta majibu, hatua kwa hatua. Okay, ili kujibu swali letu, lazima turudi nyuma kabisa. Katika sura ya kwanza ya maisha yake, Jack Ma hakuwa yule bilionea tunamjua. Alikuwa mnyonge mkuu, na somo lake la kwanza kabisa maishani lilikuwa ni jinsi ya kupokea neno hapana tena na tena na tena. Sikiliza huu mfululizo sasa. Sio tu kwamba alikuwa anashindwa, ilikuwa kama maporomoko ya kukataliwa. Kila alikogeukia alikutana na ukuta. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba yeye mwenyewe anasema kila hapana ilimjengea kitu alichokiita kinga ya kihisia. Yaani, kila mlango aliofungiwa usoni ulikuwa unaimarisha azma yake zaidi. Unajua vile wanasema mlango mmoja ukifungwa, mwingine hufunguka. Baada ya milango mingi sana kufungwa, mlango mmoja usiotarajiwa kabisa ulifunguka kwa Jack Ma. Ilikuwa katikati ya miaka ya 90 na kulikuwa na teknolojia mpya iliyoitwa intaneti. Hapa ndipo hadithi yake inabadilika kabisa. Kutoka kwa mtafuta kazi aliyekataliwa hadi kuwa mwanzilishi wa himaya iliyoanzia chumbani kwake. Hebu fikiria tukio lenyewe. Mwaka 1995, anakaa mbele ya kompyuta, anatafuta nchi yake, China, na hakuna matokeo yoyote. Watu wengi wangeona dongo, lakini yeye aliona fursa kubwa. Kutoka kwenye ile skrini tupu, wazo likazaliwa. Miaka 4 tu baadaye, yuko kwenye chumba chake kidogo akijaribu kuwashawishi marafiki zake 17 kuwekeza kwenye wazo lake ambalo wengi waliliona ni la kichaa. Hapo ndipo mapinduzi yalipoanza. Dola 60,000. Sasa hebu fikiria, leo hii pesa hiyo haiwezi hata kununua gari zuri. Lakini mwaka 1999 hiyo ndiyo ilikuwa mbegu ya himaya ya mabilioni ya dola. Hii haikuwa pesa tu, ilikuwa ni ishara ya watu 18 kuamini katika ndoto ya mtu mmoja. Mwanzo mnyenyekevu kabisa wa kampuni ambayo ingekuja kuibadilisha dunia. Okay, sasa hii ndio ilikuwa silaha ya siri ya Alibaba. Fikiria kama kiti chenye miguu mitatu imara. Mguu wa kwanza ni biashara mtandaoni, yani Taobao, sehemu ya kuuza na kununua. Mguu wa pili ni usafirishaji, yani Cainiao, mfumo wa kuhakikisha bidhaa inakufikia. Na mguu wa tatu ni fedha, yani Alipay, njia ya kulipia. Kwa kuunganisha hivi vitu vitatu, Ma hakujenga duka tu, alijenga mfumo mzima wa kiuchumi. Hii ndio ilikuwa nguvu yake. Kila hadithi ya ushujaa inahitaji jitu la kupambana nalo, au sio? Basi, kwa Jack Ma na Alibaba, jitu hilo lilikuwa ni eBay, kampuni kubwa zaidi ya biashara mtandaoni duniani wakati ule. eBay walipoingia China, wengi walidhani mchezo umekwisha kwa Alibaba, lakini hawakumjua mamba wa mto Yangtze. Sasa angalia tofauti hii ya kimkakati. Upande mmoja tuna eBay. Walikuja China na mfumo wao wa kimataifa wakitaka faida chacha. Upande mwingine tuna Jack Ma. Alifanya kitu ambacho hakuna aliyetegemea. Akasema kila kitu bure. Mkakati wake haukuwa kutafuta pesa, bali kujenga jumuiya. Aliamini kwamba akiweza kuwakusanya wafanyabiashara wadogo wote, pesa ingewafuata wenyewe. Na alikuwa sahihi kabisa.
Nukuu hii inafupisha kila kitu. eBay ni papa baharini, lakini mimi ni mamba katika mto Yangtze. Yaani, Ma alielewa jambo la msingi. Usipigane na adui kwenye uwanja wake wa nyumbani. Badala yake, mvute aje kwenye uwanja wako ambapo wewe unajua kila kona. Hivyo ndivyo mamba alivyomshinda papa. Na matokeo haya hapa, dola bilioni 25. Hii ndio ilikuwa thamani ya Alibaba ilipoingia kwa mara ya kwanza kwenye soko la hisa la New York mwaka 2014, kitu kinachoitwa IPO. Na IPO ya Alibaba ilikuwa kubwa zaidi katika historia nzima wakati huo. Unamkumbuka yule aliyepata alama moja kwenye hesabu, yule aliyekataliwa kazi KFC? Sasa alikuwa anautikisa ulimwengu wa fedha. Lakini kama ilivyo kwenye hadithi za kale za Wagiriki, ukiruka karibu sana na jua, mabawa yako yanaweza kuungua. Sasa tunaingia kwenye sura ngumu na tete zaidi ya safari ya Jack Ma, wakati ambapo mafanikio yake makubwa yalimgonganisha na nguvu kubwa zaidi nchini China. Mwaka 2020, Jack Ma alisimama na kutoa hotuba. Katika hotuba hiyo, alikosoa vikali mfumo wa kifedha wa China, akisema mabenki yanaendeshwa na mawazo ya kizamani ya rehani. Maneno haya machache yaliyosemwa hadharani yalikuwa kama cheche iliyowasha moto mkubwa ambao hakuwahi kutarajia. Na majibu kutoka kwa serikali yalikuwa ya haraka na ya kishindo. Siku chache tu kabla ya kampuni yake ya Ant Group kuingia sokoni, IPO yake ya dola bilioni 37 ilifutwa ghafla. Hii ilitakiwa kuwa IPO kubwa zaidi katika historia ya dunia, lakini kwa amri moja, ndoto hiyo ilizimwa. Ulimwengu mzima ulipigwa na butwaa, na hasara haikuwa tu ya pesa. Hii ndiyo ilikuwa hasara halisi. Alipoteza udhibiti. Kutoka kuwa na zaidi ya asilimia 50 ya nguvu ya kupiga kura kwenye kampuni, alishushwa hadi kubaki na chini ya asilimia 7. Ujumbe ulikuwa umetumwa na ulikuwa wazi kabisa. Sasa, baada ya dhoruba yote hii, nini hufuata? Katika sura hii ya mwisho, tunaona mabadiliko mengine ya Jack Ma. Sio tena yule mfanyabiashara anayepambana na madola, bali ni mwalimu anayerejea kwenye mizizi yake. Huu ni mzunguko kamili wa maisha yake. Hata kabla ya mgogoro na serikali, kwenye siku yake ya kuzaliwa ya miaka 55, Jack Ma alitangaza rasmi kujiuzulu. Aliondoka kwenye kiti cha enzi cha himaya aliyoijenga na kurejea kwenye upendo wake wa kwanza, elimu na ualimu. Mduara ulikuwa umekamilika. Mwalimu alikuwa amerejea darasani. Sasa himaya yake mpya siyo ya kibiashara, bali ni ya kuleta mabadiliko. Kupitia taasisi yake, anawekeza mabilioni yake katika kusaidia walimu vijijini, kukuza wajasiriamali barani Afrika na hata Afrika. Badala ya kujenga makampuni, sasa anajenga fursa kwa ajili ya wengine. Huu ndio urithi wake mpya. Na tunapofikia mwisho, nataka tukuache na swali hili la kutafakari. Swali linalounganisha safari ya Jack Ma na maisha ya kila mmoja wetu. Je, vipi kama yale makosa na kukataliwa kwako kukubwa sio mwisho wa barabara? Vipi kama ni alama za kukuonyesha njia mpya, njia bora zaidi ambayo hukuwahi kuifikiria?